Haya, nimejulishwa kwamba huyo ndugu amekubaliwa na polisi kuongea nasi hapa Radio Jambo. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu. Ikiwa ndio umefungua redio yako, tunajaribu kupatanisha jamaa ambaye ana miaka 31, anasema alikuja nyumbani akiwa amelewa akamtusi mamake mzazi ambaye ana miaka 70 na ngapi, 74. Na sasa hivi yuko korokoroni, sijui alikamatwa. Wacha tueleze, wacha nimpigie ili atueleze kilichotokea na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba huyu kijana ama ndugu ambaye anaitwa WICKMAN aweze kuongea nasi. Kwa hivyo WICKMAN, tafadhali shika simu yetu utuambie mambo yako na tuone vile tunashughulikia.
Yes, hello.
Habari gani?
Mzuri sana.
Wewe ndio WICKMAN,
Ndio, mimi ndio WICKMAN.
uko ndani ya cell na polisi wamekubali uongee na sisi.
Yes. Ndio.
Okay, hebu tueleze ni nini ilitokea?
Ilikuwa tarehe 9 Aprili.
Kwa ufupi tu, usiwe ni story nyingi. Nini ilitokea?
Ilikuwa tarehe 9 Aprili nilienda nyumbani kama nimelewa.
Ulienda nyumbani ukiwa umelewa?
Alafu nikawa na chaji simu nikiwa mlevi, mama akaniambia nisichaji, ndio nikaanza kumfuruga, nikaanza kumtusi matusi mbaya mbaya.
Okay, alafu
Alafu kisha baadaye ndio mfanyakazi akakuja akanishika, akaanza kunipiga kidogo, akaitisha polisi wakakuja kunishika, wakanipeleka station.
ukapelekwa cell.
Nikapelekwa cell. Kesho yake nikapelekwa kotini nikashtakiwa, ndio nikarudishwa pia cell. Ndio nilikuwa nataka kumwomba msamaha angalau akuja atoe hiyo kesi kotini niweze kuendelea na maisha yangu ya kawaida.
Okay, na wewe kwa nini unatusi mamako mzazi ambaye mama mzee wa miaka 74 jamani?
Nilikuwa mlevi, sikujua ile kitu nilikuwa nafanya.
Hata kama ni ulevi. Na hii ndio mara ya kwanza au umekuwa na hii tabia?
Hii ndio mara ya kwanza.
Are you sure? Unajua mama akiniambia maneno tofauti itakuwa ngumu. Afadhali ufungue roho sasa hivi.
Nilipotoka Nairobi ilikuwa Novemba. Ikafika Disemba ndio tulianza kukorofishiana.
Mlikuwa mnakorofishiania nini?
Alikuwa ananiambia nirudi Nairobi niende kufanya kazi ili watoto waweze kusoma, na mimi nikamwambia sirudi Nairobi kwa haraka hivi. Ndio hapo pia nikaanza kumtusi tu kidogo.
Kwa hivyo wewe ulitoka Nairobi ukaenda pale nyumbani kumtegemea.
Juu kazi
Unategemea mama wa miaka 74, nyanya, unamtegemea pale nyumbani.
hapa sikuwa namtegemea. Kazi yangu iliisha Nairobi kwa sababu ya corona, so nikamwambia nitarudi Januari. Nifanye nikikaakaa kidogo, lakini kwa ulevi wangu hakuwa anafurahia nikae pale nyumbani. Ndio.
Okay, kwa hivyo kesi yako imefika wapi hapo kwa police station?
Nini hiyo?
Kesi yako, kesi.
Kesi nilipelekwa tu kotini nikasomewa mashtaka, wakanipatia bonde 5,000. Vile nilimpigia akasema hawezi kukuja kunitoa. Alafu nikampigia jana simu nikimwomba msamaha, akaniambia hawezi kunisamea, lazima watoto wetu wote wakue ndio anisamehe. Ndio nikaona nipige kwa Radio Jambo, ndio tuweze kupatanishwa na yeye pia.
Boy, okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute mama sasa hivi eh?
Ndio.
Haya, usikate simu tafadhali, tulia kidogo, baada ya dakika kama 2 hivi natafuta mama. Huyu ni ndugu ambaye yuko police station. Na tumethibitishwa kwamba polisi wamekubali kwamba aweze kuongea na sisi hapo Sereni Police Station hapo nda Vihiga. Haya, wacha tutafute mama tusikie mama anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia mamake huyu kijana
Please enter your complete PIN number.
ambaye anaitwa Mama Rebecca. Tusikie yosemaje na tuone kama ataweza kumsamehe huyu kijana ama huyu ndugu ambaye anasema alimkosea kwa kumtusi baada ya pombe. Halo, halo Mama Rebecca, habari gani?
Hello.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ah?
Na kupigia kutoka Radio Jambo, naitwa Gidi.
Hey.
Umeshtuka na kupigia simu.
Ah.
Usishtuke mami, usishtuke. Ni kazi yetu, huwa tunapigia watu tofauti tofauti eh. Na ni kwa sababu ya huyu kijana wako ambaye ametutumia SMS hapa Radio Jambo na akituambia kwamba alikukosea sana na hata akashikwa akapelekwa kwa cell
Eh. Eh.
na hata sasa hivi yuko cell, na tumeongea na yeye pale, atuambia alifanya vibaya sana kwa kukutusi,
Ah.
na sijui kama kuna mambo mengine ametuficha, kwa sababu anasema hiyo ndio ilileta shida na akakamatwa na polisi na sasa hivi yuko kwa cell na hata amepelekwa mahakamani na kesi inaendelea pale. Labda wasemaje hapo Mama Rebecca?
Mimi sina cha kusema, sababu hata wewe ulizaliwa na mzazi na ukalelewa na mzazi huu.
Kweli? Hiyo ni kweli.
Sasa usipotii sheria za mzazi, serikali itakufundisha. Huyo mtoto amenitusi na mimi nimemzaa. Hata akilia, hata akifanya nini, yeye akae tu huko afanye vitu zake, sababu alisema yeye anaweza kujifanyia mambo yake vile yeye anataka. So yeye kukupigia simu na kilio chake anajidanganyisha. Wewe unaweza kutusi mama yako, yeye ni mlaya, yeye ni malaya mkubwa na amekuzaa. Waambie mama yako ati uko na manyoka, wewe ni mchawi.
Aya.
Natangia mimi ni mzae, mimi sina manyoka. Huyo mtoto amenichafulia jina sana. Hata mtu akakufa tu hapa jirani akaenda huko akasema ati mimi ndio nimeua huyo mtoto. Nina kilio kikubwa sana kuhusu huyo mtoto.
Aya. Wa.
Hello.
Nakupata?
Sasa sina cha kusema hapo. Labda wewe kama uko na njia zako za kumsaidia umsaidie, lakini mimi alinikataa na madada zake akasema hatutaki, yeye hana dada, hana ndugu, hana baba, hana mama. Sasa wewe kama unaweza kumchukulia majukumu, nimekuambia mambo yake yenye alinifanya.
Okay. Unajua sisi hapa redioni kazi yetu ni kujaribu tu kuona kama waliokosana waweza kupatana, waweze kusikizana, waweze kuelewana. Na mimi nakubaliana na msimamo wako kwa sababu ikiwa mtoto amekusumbua sana, pia wakati mwingine inafika mahali mzazi ananawa mikono na inaonekana kwamba labda umefika hicho kiwango cha kunawa mikono eh? Okay. Kwa hivyo na yuko hapo kwa line. We kijana bwana Wickman. Wickman, unanisikia? Kwani huyu Wickman amepotea wapi na alikuwa hapa kwa line? Hello? Wickman, unanipata? Line yake iko on lakini sisikii sauti yake na sijui ni kwa nini, ama polisi wamemnyang'anya simu.
Huenda
Amepotea lakini line yake bado iko on na sijui nani anasikiza. Uende kawa labda simu imechukuliwa hapo kando. Okay. Wickman, unanipata? Aongei hata kidogo, aongei.
sawa sawa.
Okay, kwa hivyo mama Rebecca, kwa hivyo wewe umeamua sheria ichukue mkondo wake. Na ni mara ya kwanza amefanya hivi ama ni imekuwa mazoea?
Huyu amenizoea. Hata amezoea hata na ndugu zake, hata na dada zake. Kuna ndugu yake ambaye amenichukulia majukumu kama baba wa boma, hamtaki. Anasema vile yeye ni mchawi, ako na majini. Ai, huyo mtoto ni mbaya, hata sitaki kuongea juu yake, nimechoka tu.
Na ni mtoto wako ambaye umemzaa.
Yeye ni mtoto yangu. Yeye ni mtoto yangu. Mimi ndio nilimzaa nikamlea, baba yake akakufa akaniwachia huyo mtoto. Nimemsomesha, amenisumbua hata kwa shule, kufanya fanya vituko kwa shule, ninaitwa huko, nina solve kesi yake, hata amefungua huko Kodiaga, nikaenda kumtetea, nikamleta hapa, nikafikiria anaona hayo majukumu. Ametoka Nairobi hivi juzi, akaanza tu kufanya fanya vituko. Nimemkataza mara nyingi, nikamuitia ako yake aongee na yeye, hataki kusikia. Nikaita watu majirani waongee na yeye, hataki kusikia. Sasa nimechoka tu.
Okay. Mimi nakuelewa na sijui ameenda wapi kwa sababu simu yake iko on lakini hakuna mtu anaongea, sijui amepotea wapi.
Ama polisi wamechukua simu sasa wameweka kando wanasikiza. Anyway. Sasa je, tutaendelea na hii kesi namna gani?
Aya.
Lakini Mama Rebecca, unajua kuna mambo mengine ambayo huwa inatokea hawa vijana pia, especially ukiangalia background yao. Huenda ikawa labda alilelewa kwa hali ambapo labda anajihisi ni kama ametengwa, ama ulimuonesha hakuonyeshwa mapenzi ama nini.
Ona, hakuna siku nimedharau huyo mtoto.
Mm.
Huyo kijana vile alitoka Nairobi last year December, aliacha vituko zake na nilimkalisha, nikamuitia anko yake.
Mm.
Kama mimi ni mbaya, siwezi ita anko yake amuongeleshe, siwezi ita baba ndugu ya baba yake amuongeleshe,
Mm.
singeita jirani amuongeleshe.
Mm.
Kama mimi tu ni mbaya. Mimi ni mama mmoja mzuri sana na napenda jamii yangu.
Mm. Mm. Mm.
Mahala ambapo Mungu amenitoa na hii jamii yangu ni mahali pakubwa.
Mm.
Sasa mtoto badala yeye kukuja akae chini atulie, akajichukulia majukumu ya kutokutaka mimi na
Nini inaendelea hapa? Okay. Hiyo simu imeanza kugwaragwara hapo kidogo. Kwa hivyo sijui kama ni vyema kuendelea na hii patanisho, kwa sababu nafikiri kwamba mama tayari ameshajieleza na msimamo wake ni kwamba sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo amesema mambo ya huyu kijana yeye hakuna vile labda ataweza kuondoa hiyo kesi. Na kijana pia sijui nini imefanyika, kwa sababu simu yake iko on lakini haongei. Sasa sijui kama amenyang'anywa simu ikawekwa kando hapo na mazungumzo yanaendelea pale, ama sijui kama wanasikiza na wataki kuongea ama nini inaendelea. Kwa hivyo nitaachia hapo msikilizaji, na labda uweze kutoa wazo lako baadaye, kwa sababu tayari mama amejieleza, kijana pia alikuwa ashajieleza hapo awali. Ni kesi ambayo inaendelea pale. Kwa hivyo ningependa kupata sauti yako msikilizaji kuhusu mambo kama haya. Najua kwamba wengi wanapitia masaibu kama haya. Unapata kwamba wewe kama mzazi umejaribu juu chini kusaidia mtoto wako, umejaribu, umemsomesha, umeweza kumuonesha njia ya maisha, lakini baadaye anaanza tabia kama ya huyu, labda kukutusi ama kutusi madada zake, mandugu zake, ama labda tabia zake zinabadilika. Unashangaa huyu mtoto nini imetokea maishani, ilhali ulikuwa umemlea vizuri na mambo kama hayo. Je, ni hatua gani wafaa kuchukua, ama umewahi kupitia masaibu na ulichukua hatua gani? Hebu tuzungumze. Namba ya simu ni 020 44 45 975.